Tarehe 23 Machi, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Turibio, askofu. Turibio alizaliwa mwaka 1538 akiwa mtoto wa pili wa gavana wa Mogrovejo katika nchi ya Hispania. Alijifunza sheria katika chuo kikuu cha Salamanca. Baada ya hapo, mwaka 1575 akateuliwa kuwa rais wa baraza la upelelezi la mji wa Granada. Kwa kuwa alikuwa mtu wa fadhila, alipata upadre na uaskofu alipokuwa na umri wa miaka 45. Mnamo mwaka 1580 aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Lima, mji mkuu wa nchi ya Peru. Askofu Turibio alihamia Lima nchini Peru, na watu wa Peru walikuwa wakipigana vita vya makabila mara nyingi, na wale walioshindwa waliwatendea kwa ukatili mkubwa. Nchi hiyo ilihitaji askofu jasiri na mnyenyekevu wa kuirekebisha hali hiyo. Askofu Turibio alikuwa na sifa hizo. Alipofika Peru, alifanya ziara kuzunguka jimbo lake akitembea karibu maili 50,000. Katika ziara hiyo alihubiri, akabatiza na kutoa kipaimara kwa watu karibu nusu milioni. Kati ya wale waliopokea hizo sakramenti walikuwepo Mtakatifu Rosa wa Lima, Martin de Porres na mwenye heri Yohane Masias. Aliweza kujenga shule nyingi, mahospitali, nyumba za kitawa na makanisa. Alianzisha seminari ya kwanza ya Amerika pale Lima mwaka 1591. Peru kwa wakati ule ilikuwa koloni la Hispania. Viongozi wa serikali wa Hispania karibu wote walikwenda Peru kuchuma rasilimali za nchi hiyo. Waliwatoza kodi wakazi wa Peru, wakawapora utajiri wa nchi yao. Mapadre waliotoka Hispania nao waliwasumbua waamini kwa michango mingi sana. Askofu Turibio alirudisha maadili mema kwa mapadre, wakawa kioo cha jamii. Alisisitiza sana mwenendo mwema wa mapadre. Alikemea kila jambo lisilo la haki bila kujali hata kama mtenda mabaya alikuwa kiongozi wa serikali au kasisi. Alitumia mamlaka yake ya uaskofu kwa kuzuia dhulma kwa watu, akitetea haki za wanyonge. Aliwakemea wale waliovunja amri za Mungu wakisema, "Tunafuata desturi za hapa." Akawaambia, Kristo alisema, "Mimi ndimi njia." Hakusema mimi ndimi desturi. Alifanikiwa kugeuza mioyo ya watu imwelekee Mungu kwa kubadili desturi zao mbaya. Muda wa miaka 7 alizunguka nchini kote akiwapatanisha wakosefu wengi na Mungu. Alipita porini kati ya wanyama wakali kusudi apate kuwafikia wapagani, kuwafundisha na kuwapa sakramenti. Alikuwa mkarimu na mwenye huruma kwa watu hawa. Alifanya utume wake bila kuchoka na kwa moyo wa upendo. Aliugua wakati akifanya ziara ya tatu ya kichungaji katika jimbo lake na kufariki dunia akitabasamu kwa furaha tarehe 23 mwezi Machi mwaka 1505.
Kule Lima nchini Peru. Papa Benedikti wa 13 alimtaja mtakatifu mwaka 1726, na mpaka sasa watu wa Peru wanamkumbuka sana na kumpenda kwa utume wake uliotukuka. Tunakumbushwa kwamba muda si wetu. Tutatoa hesabu ya jinsi tulivyotumia muda wetu hapa hapa duniani. E Mtakatifu Turibio Askofu, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.